Moja kwa moja kutokea Dar Safari Park Buza, Dar es Salaam, tunashuhudia mchezo mkubwa kabisa wa ligi kuu ya soka ya bara kati ya Young Africa dhidi ya Azam FC. Mchezo ni mapumziko na Azam anaongoza goli 1-0. Mimi ni JJ Jamal, nitakuwa niko naongea na wadau hapa.
Na flat.
We mnyama,
Na flat tele.
una furaha nini?
Tayari watani wako nyuma, sisi tunaombea mabaya tu. Adui yako muombe njaa.
Lakini ukiangalia Azam wanapocheza wanaweza wakaendeleza ushindi.
Kikubwa kwamba wakidominate katika kiungo, Yanga wamezidiwa kwenye kiungo cha katikati tu. Mambo yake mwalimu Nabi akifanya sabu atafanya vizuri, lakini sisi tunaombea wafungwe tu.
Bwana mnyama Zoran, mmemtimua Zoran, kaondoka.
Yule aliivaa Simba kama vile askofu au shehe akivaa kanzu. Aliingia kichwa kichwa pale, hajaelewa mifumo ya Simba Sports Club. Yani aliingia miguu 20 ndani.
Una maana gani?
Yani hakushindwa kusoma alama za nyakati. Mpira kila mtu yeye hamtaki, Chama sio mzuri, mara huyu yule namba 6 wetu naye tumemtoa Costi sio mzuri, Akpan sio mzuri.
Hapa
Sasa nafikia sehemu wewe kocha, hii timu kama ya baba yako imekuwa. Sisi Simba ni wanachama, sio wapenzi.
mnyama, kesho mna kazi na KMC.
Kesho hauta continue, mapambano yanaendelea.
Mimi najiamini, tunajiamini Yanga yetu, hatuna shida. Kama tumewapiga Simba vile 2-1 na hapa vile vile. Subiri tupumzike kidogo. Kama kawaida.
Nini timu yako ifanye kipindi cha pili?
Unasema?
Nini timu yako ifanye? Nini wafanye wachezaji wa Yanga?
Namwamini kocha wangu atabadilisha tu. Atabadilisha, yani atabadilisha mchezo.